Tazame kwenye mboni, mboni ya jicho si mnaifahamu eh? Mi wa kwangu huyo hapa, sawa? Hebu simama, hebu simama. Mtazame kwenye mboni ya jicho, sawa? Alafu mwambie mimi yako ndiyo mabawa yako, wewe ni nani? Sawa, tuko pamoja? 1, 2, 3. Mimi yako ndiyo mabawa yako, wewe ni nani? Okay, tukae. Hii ni pointi ya kwanza muhimu sana, kwamba kila unaposema mimi, kumbuka haya maneno sijakuambia mimi, kila siku wewe unakiri mwili wangu, akili yangu, haya unayafanya kila siku, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tu unafanya, lakini haujui unachokifanya. Kwa hiyo moja ya step namba 1, na hii ndio msingi wa hii movement ya Beyond the Body, kwanza ndio msingi wa kila kitu, level 2, level 3, ni kumfanya mtu ajijue yeye ni nani. Sasa kwa nini hili ni muhimu? Katika huu ulimwengu kuna matatizo milioni, lakini unaweza ukayagawanya katika makundi haya mawili tu. Kama kuna lingine zaidi ya hapo niambie. Kuna matatizo yanayohusiana na mwili. Hapo ni nguo, kuvaa, hela, ada, si chakula, vitu vingine vyote, vikorokorokoro vyote vinaingia kwenye tatizo la mwili, sawa? Grupu la changamoto za kwenye mwili. Kuna changamoto zingine, grupu la pili ni la kifikra, mawazo, hisia, sijui nini, uchungu, vitu vingine hivyo vyote, hivyo vyote. Tuko pamoja? Kuna grupu lingine nje hayo, magrupu makubwa mawili tu. Niambieni, katika grupu hili la kwanza na la pili, kuna grupu lipi linalohusiana na wewe? Hapo kuna ukorofi hapo. Katika haya magrupu mawili kuna kaufahamu kanajibu, lakini kanapingana na uhalisia, sawa. Lakini katika haya magrupu mawili lipi ambalo linahusiana na wewe? Hapa ndo ugomvi unapoanzaga. Kuna zogo liko kichwani humo, kuna mikutano. Sisi ni roho, tunakumbuka? Mimi tunayoiongelea hapa ni mimi roho, sawa? Roho ina habari yoyote umevaa nguo gani? Ina habari yoyote sijui naumwa nitakufa? Tuko pamoja? Kwa hiyo ukishafahamu kwamba challenge hizi zote zilizopo ni challenge za kwenye mwili wangu na pengine ufahamu wangu, lakini mimi sijawahi kuwa na challenge yoyote, kinatokea kitu fulani cha ajabu sana ambacho ndo nataka tukifundishe, lakini msingi wake unaanzia hapo kwenye wewe kujijua wewe ni nani kwanza. Kwa hiyo utaona, na hapa ndipo napapataga shida, napata wanafunzi wengine ambao wametoka kwenye madarasa mengine ya walimu wengine, sawa, panakuwa na shida kidogo. Kuna mtu anakuja anaambiwa roho yako imechafuliwa. Umenielewa? Kuna kitu chochote kinachoweza kuchafua roho? Roho ni uungu kamili. Tuko pamoja? Kuna mchawi yoyote wa level ya XXX yule ambaye anaweza kupambana na roho, ule uungu? Sijui kama anaeleweka. Ila namna Tulivyoumbwa. Ukiamini, wale tunaojifunzaga, ukiamini kwamba mtu anaweza kunifanyia kitu fulani, sawa, kinachotokea ni nini? Tutakuja kujifunza hapa. Kuna namna ambavyo kama ulikuwa na nyumba yenye fensi, unakuwa umevunja fensi yote, umetoa madirisha, sawa, milango iko wazi. Tuko pamoja? Hicho tunachokisema imani, tafsiri ya imani katika mafundisho yetu, imani ni wewe kujua wewe ni nani, full stop. Mengine yote ni nyongeza. Nikishajijua mimi ni nani, na tumejifunza mara zote kwamba kama mimi ni roho na sisi wote hapa ni roho, sawa. Tumejifunza na wale ambao ni wageni wanafahamu, hakuna roho ya Elibariki, roho ya brother hapa, roho ya Dani, hakuna roho ya mtu mmoja mmoja. Tuko pamoja? Uhai ni huu mmoja tu, ila unajidhihirisha katika maumbile na miili tofauti tofauti. Kamata hii point, sawa? Uhai ni huu mmoja tu, lakini unajidhihirisha katika maumbile tofauti tofauti. Umbile mojawapo ni binadamu, mojawapo, lakini uhai huo huo unajidhihirisha katika maumbile mengine, miti, wanyama, ndege, chochote kile ambacho kina uhai ni roho. Tuko pamoja? Na hakuna roho yangu, roho ya mti, roho ya samaki. Hichi ndio kitu kinaweza kushangaza. Roho ni hii moja tu, lakini ipo katika maumbile, inajidhihirisha. Kila umbile linadhihirisha ukuu wa kitu hicho hicho kimoja. Mfano, hapa ndani tuna friji, si ndio? Tuna zile taa, tuna AC, si ndio? Sijui kuna nini. Tuko pamoja? Lakini vyote hivi vinaendeshwa na nguvu hii. Umeme ni ule ule mmoja, ila vifaa hivi vinadhihirisha uwezo tofauti wa umeme. Kifaa kimoja kinaweza kikadhihirisha uwezo wa umeme kugandisha, kifaa kimoja kinaweza kudhihirisha uwezo wa umeme kupoza. Kuna kifaa kingine kinaitwa pasi, kinadhihirisha umeme wa joto. Tuko pamoja? Lakini ni udhihirisho wa kitu hiki kimoja. Lakini kwa hiyo binadamu kuna kitu anachoweza kudhihirisha katika hii mamlaka, huu mwili, kuliko, na kuna vitu samaki anaweza, na kuna vitu ndege anaweza, na kuna vitu mimea inaweza, lakini binadamu hawezi. Lakini ni udhihirisho wa kitu kile kile kimoja. Uhai ni huu. Swali, kama uhai ni mmoja, maana yake hapa hakuna roho 50 au 60. Tuko pamoja? Maana yake kwa lugha nyingine, mimi niko ndani ya huyu na yeye yuko ndani yangu. Tuko pamoja? Kuna mtu anahitaji kunifundisha mimi kumpenda huyu. Ukishakuwa na ufahamu huu, kuna mtu atakuhubiria kwamba usimfanyie mwenzako kitu kibaya. Kuna mtu ataanza kukufundisha kwamba inabidi umsaidie. Huwezi kufundisha. Ukiona unafundishwa hicho, maana yake wewe haujijui. Ndio maana nasema imani ni kujijua wewe ni nani, full stop. Mengineyo yanakuwa ni matunda ya huo ufahamu. Tuko pamoja? Ukishalielewa hili, kuna vitu vinaanza kubadilika. Kuna wakati fulani unaweza kuwa unamchukia huyu, usichojua ni kwamba unajichukia mwenyewe. Ngumu hii, rahisi kuisikiliza, ngumu sana kuiishi. Na ndio maana stage ya kwanza tunaita ni ile intellectual, yani kuelewa kwanza, kwa sababu kujua tu kwamba mimi ni roho inaweza kuchukua miaka 60. Kujua ni jambo moja, Lakini kuwa kile ulichokijua ni hatua nyingine. Ndio maana tunaanza. Kwa hiyo unaweza ukahudhuria training ukapata tu information, lakini imeona msingi wa kwetu kwenye hii mafunzo yetu, hatu information tu haikutoshi, ila transformation, mabadiliko baada ya kupata ile taarifa sahihi, alafu kaanza. Kwa mfano darasa la level 1 ni wiki mbili, mbili na nusu. Ukitoka hapo ukaenda level 2 wiki mbili, mwezi mzima almost, sawa. Ukaenda level 3 ni miezi, ukawa kwenye unaogelea kwenye bwawa hili kwa miezi 5. Yaani wewe usipobadilika, basi tuko pamoja. Kwa hiyo sasa, kwa nini leo nimetaka tujifunze kitu kinacho nimemkiona kwenye video zangu TikTok, kuna madarasa yangu na watu wengi unayasikia tunaongea vitu frequency, frequency, energy, sijui nini nini, sijui nini nini, si ndio? Sasa leo nimesema nimetamani tuongee kidogo hili ili upate ufahamu sahihi, kwa sababu kuna matango pori mengi sana ambayo wakati fulani yanaweza kukupoteza na ukaona na nahitaji kuwa mtu fulani special sana ili umenipata vizuri. Kwa nataka twende taratibu, lakini weka akiba hii introduction tuliyoianza nayo itakusaidia kupata mahali pazuri pa kuelewa hiki tunachotaka kukifanya. Sasa na nitaunganisha kidogo na vitu ambavyo vimethibitishwa kisayansi, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akasema imani tu hii, umeelewa? Lakini sayansi, hapa nielewe vizuri, sayansi imethibitisha kupitia kwenye maabara kwamba kila binadamu ukimwangalia binadamu ametengenezwa na kitu kinaitwa seli, si ndio? Seli ndio zamani ndio ilikuwa inaitwa smallest unit, lakini sasa hivi sio hivyo. Yaani kuna vipatiko vingine chini ya seli ambavyo vinaifanya seli iwepo, sawa. Lakini kwa miaka ya karibuni kama miaka 30 au 40, kuna kwenye watu wanaosoma mambo ya physics, kuna branch moja ya physics imezaliwa inaitwa quantum physics, na hii imezaliwa kutokana na kuthibitika kwamba ukienda baada ya teknolojia ku advance sana, kwa sababu kuna vitu vilikuwa haviwezi kuonekana kwa sababu teknolojia iko chini, si ndio? Baada ya teknolojia kwenda sana, imethibitika ukienda chini baada ya seli ukaenda sijui kwenye electrons zile, ukienda chini kabisa kinachoonekana ni vibrations tu, hauoni kitu kingine chochote zaidi ya vibrations. Energy tu ni mawimbi. Tuko pamoja? Kwa maana nyingine, naweza kuwa na kuona kwa mwili kama nyama, lakini kimsingi sisi sote ni vibrations, ni mawimbi fulani. Na hii imethibitishwa binadamu. Mimi hapa nilipo, ukiangalia nina mita 9 na zinaweza kuzitanua zaidi, lakini kwa kiwango cha kawaida, kwa mtu ambaye yuko kawaida tu, hana ma stress, ana wifi, tuitumie neno hilo, ana zile electromagnetic waves, sawa, zenye upana wa mita 9. Kwa sisi kwa lugha nyingine ni kamnara fulani hivi. Ingekuwa tunajiona ni kwamba unaona kuna kamnara fulani, yani kuna wifi, tutumie signal. Tuko pamoja? Hii elewe vizuri sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine sisi tuna frequency fulani hivi ambayo hii maana yake ni nini? Nani amewahi kushuhudia? Wote tutakuwa tumeshuhudia. Nani amewahi kushuhudia kipindi ambako una stress yoyote ile, una uchungu, kama unafanya biashara mauzo yanashuka? Kama umewahi kushuhudia, nyoosha mkono.
Yaani unaona tu mauzo yanashuka, alafu unajiuliza sawa, wateja na stress yangu yani kuna uhusiano gani? Nani amewahi kushuhudia? Wote tumeshuhudia hili kwamba ukiwa na stress, angalia vitu unavunja vunja tu vitu, mara sijui simu imepotea, mara sijui TV imeungua, mara sijui kama mtu ana gari mara amegonga, mara yani kuna mnyororo fulani hivi, sawa? Kuna mnyororo fulani hivi wa vitu negative negative negative, nani ana, yani kuna mnyororo fulani. Lakini wote tumewahi kushuhudia kwamba tunapokuwa na ile amani ya ndani, utulivu, sina uchungu, yes, sina hela ninayotaka, yes, na madeni, yes, lakini huku ndani kuna amani fulani uko nayo. Umeshawahi kushuhudia, unaona vitu vina, yani ndio tunatumiaga yale maneno mtaani kwamba nyota yangu imeng'aa. Yaani unatumia nguvu kidogo, matokeo makubwa. Kuna namna ambavyo unakuwa connected, kuna namna fulani hivi ni kama vile ulimwengu ni kama vile unakuhudumia. Tuko pamoja? Unatafuta kitu fulani alafu unashangaa umeenda mahali fulani kwenye harusi tu, ukuwa lile na lile, yule uliyekaa naye mnapiga story, unagundua ana kitu unachokitafuta. Katika siti zote pale kwenye ukumbi, ni kitu gani kilikuelekeza ukakaa kwenye siti ile pale? Do you think inatokea tu? Hamna accident. Tuko pamoja? Kuna mamlaka kubwa zaidi usioiona inayo coordinate kila kitu kinachotokea. Kuna siku unataka kusafiri, unafika una sita tu, halafu una maelezo, alafu unashangaa kuna accident inatokea. Point nataka kusema ni nini? Kuna nguvu kubwa zaidi ya kile tunachokiona ambayo ina control kila tunachokifanya. Havitokei by accident. Tuko pamoja? Ukitaka kulielewa hili, hii dunia kama sayari ina uzito kama tungeipima kama tunavyopima uzito wa simu. Hii dunia ina uzito wa tani trilioni ngapi sijui dunia. Lakini iko inaelea na hakuna nguzo, hakuna waya, sinaeleweka. Inaelea na inapita kwenye barabara fulani ambayo haijawahi kuhama milele. Do you think inatokea tu? Na yapo masayari makubwa zaidi ya dunia, dunia ni ndogo. Maanake ni makubwa kwa uzito, lakini kuna vinapita kwenye barabara ambayo haionekani, hamna uzi, hamna sijui controller yuko mahali, sijui ana remote control Do you think vinatokea tu? Maana yake ni nini? Kuna nguvu iliyo nje ya uwezo wa macho yetu ambayo ndiyo ina govern vitu vyote. Na ukianza kuiangalia, ukianza kumwangalia mtu kama energy, utaanza kuona vitu tofauti sana. Na ukianza kujiona wewe kama energy, kuna namna fulani utaanza kuona vitu katika picha nyingine kabisa. Sasa turudi kwenye mtiririko wetu. Kwa hiyo kwa nini kinatokea? Nini kinatokea ambako mimi nikiwa na stress vitu vyangu na vyenyewe vinapata stress? Biashara inapata stress, familia inapata stress, kazi, bosi wako naye stress inaanza, unakuta tu ni ugomvi tu, kugombana tu na watu tu, yani vurugu mechi tu, vurugu mechi, kila kitu kinaenda ovyo. Umenipata? Mbaya zaidi inaenda mpaka kwenye mwili. Tunafahamu ukiwa na stress ngozi inaanza kupoteza nuru, wachunusi wanaanza kupata machunusi. Wakina mama wanajua sana, wanapata sana hii kuliko wanaume. Ukiangalia kipindi una stress utakuja kugundua pia ndio kipindi unapata sana UTI. Kama unabisha kafanya utafiti. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kinga ya mwili na yenyewe inafanyaje? Inashuka.
Tuko pamoja? Kwa hiyo haya yanapotokea, manake kila kitu kinaporomoka. Ukiwa kwenye hali ya amani, utulivu, unaweza kujikuta kuna siku unajishangaa, na mwaka umepita sijaumwa chochote. Yaani kuna namna ambako unaona tu vitu yani yanapita sijui nini, unashangaa tu unaenda, afu usiku ukigundua hivi na mwaka sikumbuki nimemeza dawa lini. Lakini kuwa kwenye stress alafu utaona maana yake nini? Kuna kitu kina uhusiano mkubwa. Sasa sisi kama roho, hapa nielewe vizuri, tunaishi ama tunatumia huu mwili kama chombo chetu, sawa? Na sisi ndio tunaofanya huu mwili uwe hai. Tuko pamoja? Kimsingi si tulizaliwa tukiwa na kilo 2, 3, 4, 5, si ndio? Lakini kadiri muda unavyozidi kwenda, unakula ugali sijui nini, kilo zimeongezeka, wengine wana 90 saizi 80, si ndio? Maana yake kuna mfumo, kuna nguvu ndani yetu ambayo inageuza chakula kuwa nywele, kuwa kucha, kuwa mate, kuwa kila kitu, damu na kila kitu, si ndio? Kwa lugha nyingine, kama nilizaliwa nikiwa na kilo 5 na sasa hivi nina kilo 80, maana yake uumbaji unaendelea kila siku ya Mungu. Tuko pamoja? Kila siku ya Mungu, ukikata kucha si zinaota? Zinatokea wapi? Si unanyoa nywele zinaota, zinatokea wapi? Maana yake kuna uumbaji unaendelea kila siku ya Mungu. Source ama nguvu inayo control huo uumbaji haiko nje yako, ni hiyo tunayoiita roho ama hiyo nguvu ambayo iko ndani yako, ambayo ndio wewe. Sasa nielewe vizuri sana hapa. Kwa hiyo pamoja na kazi mojawapo ya kuufanya huu mwili uwe hai, kwenye mwili wa binadamu kuna seli trilioni sijui ngapi, 100 huko seli, na kila seli ukiangalia ukiipima seli ya binadamu ina umeme karibia 1.5 volt. Huu umeme unazaliwa kutoka wapi? Ndio hiyo nguvu. Sasa kinachokuja kutokea ni hiki. Kwa hiyo pamoja na hii nguvu kuufanya huu mwili uendelee kuwa hai, lakini yale mawimbi yanaenda nje ya huu mwili wa binadamu. Tuko pamoja? Yaani sisi kama roho tupo ndani ya huu mwili, lakini pia tunajidhihirisha nje ya huu mwili kupitia ile frequency tunayoisema. Na hii hapa ndio inakuwa kama redio yetu. Tuko pamoja? Kwa nini nikiwa na stress, nikiwa na uchungu, navutia vitu vyenye uchungu? Wote si tunasikiliza redio? Hapa tulipo si kuna mawimbi ya redio nyingi? Mojawapo ya mawimbi ni 88.4 kwa mfano, si ndio? Ukitaka kuisikia 88.4 unafanya nini? Lazima uwe na redio, sawa? Alafu kwenye redio pale unaweka 88, si ndio? Unaanza kwanza kutuni, alafu ukituni ndio unaisikia, au unaanza kusikia kabla ya kutuni? Tuko pamoja? Unaanza kutuni kwanza, alafu ndio unasikia. Hii ni very important kuelewa. Mawimbi unayosikia kwenye maisha yako ni kwa sababu gani? Mwambie ndugu yangu umetuni, badili frequency.
Tuko pamoja? Hii imeelezwa vizuri sana kwenye vitabu vya kiimani, imeelezwa vizuri sana kwenye sayansi, imeelezwa vizuri sana. Tuko pamoja? Unaposikia ile law of attraction, sijui law of nini, sawa? Ni hivyo kwamba. Kwa hiyo angalia sasa hapa, kuna mtego mmoja mbaya sana. Unachokisikia ni kwanza unaanza kutune, ndio unakisikia hicho kitu. Tuko pamoja? Chochote unachokitaka kitokee kwenye maisha yako, unatakiwa uanze na nini? Uanze kutune kwanza ndio kitokee. This is very complex. Kwa hiyo naweza kuwa sasa hivi hali yangu ya kiuchumi sio nzuri, si ndio? Ili ibadilike inabidi nifanyaje? Nianze kutuni kwanza wakati sina hata 100. Inabidi nianze kutuni kwanza ndio niweze kusikia hiyo frequency. Hapa ndo pana shughuli.
Yes.
Kwa lugha nyingine, kile unachokitaka inabidi uwe kabla hakijatokea. Ni rahisi kusema lakini ngumu sana kutekeleza. Ni lazima uwe rudi kwanza. Nimesema mfano, nenda angalia interview za wale machampion, angalia miaka 5 kabla hajawa champion, sikiliza language yake, atakwambia mimi ni mshindi tayari. Umeelewa? Mimi ni hivi, mimi ni, sio nita. Ukisema nita haujatune bado, uko unaitafuta. Mimi ni, maana yake tayari anakiri kwamba yeye ni kile, maana yake hapo ametune kwanza kabla akijatokea. Ukigeuza tu mlinganyo utatumia energy nyingi sana, na ikitokea ukikipata hicho kitu utashindwa kukihold. Wapo watu wengi wanapata success kwa njia fulani, lakini anashindwa kuimaintain kwa sababu ameipata katika namna ambayo ni sawasawa. Kwa mfano, watu wanao, umesha kuona watu wanao win hizi lottery, si ndio? Pop, milioni 100 hup, kwa ile kamari tu, si ndio? Pop, milioni 50 kaipata, lakini hakuwa kwenye ile frequency. Kinachotokea ni nini? Ana delete, anapunguza mpaka ivibaki vile anavyoweza kuhold kwenye frequency yake. Unaweza kuwa na kiu ya maji, mvua haijanyesha mwaka mzima, si ndio? Pamekauka, alafu mnaambiwa wiki ijayo kuna mvua itanyesha siku 3 mfululizo, sawa? Kama hujapata maji mwaka mzima na mvua ikanyesha siku 3, kama wewe chombo ulichonacho ni ndoo ya lita 20, maji utakayobaki nayo ni ya lita ngapi? Mengine yote yanamwagika chini. Umeeleweka? Maana yake ukisikia kuna mvua itanyesha siku 3, kazi yako kubwa inatakiwa kutafuta vyombo vikubwa zaidi. Usipokuwa na vyombo vikubwa zaidi, utabaki na yale tu unayoweza kuyashikilia. Ndio maana wakati fulani tunaweza tukapata success fulani, alafu kama hatuko kwenye energy inayofanana na hiyo success, prrrr, vinapukutika vinapukutika. Wote hapa sisi tuna uwezo mkubwa wa kudhihirisha vitu na tumeshadhihirisha maelfu ya vitu, lakini bahati mbaya tunadhihirisha vitu negative. Hii nguvu ya kudhihirisha sio kwa vitu positive tu. Mimi biashara hii sijui kama nitatoboa. Unajisemea, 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 kinachotokea ni nini? Ile ndio frequency yako, na ni kweli hautoboi. Unasema mimi nina macho niliona hili. Hamna, hujaona, umetengeneza. Nililiona kabla halijaja. Uongo, umelitengeneza. Tuko pamoja? Vipo vitu ambavyo ulishakiri kwamba iwe isiwe, hiki mimi ninafanikiwa na kimefanikiwa.
Kama ulistick kwenye ile frequency yako. Sasa vitu gani? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nimewahi ku bahati mbaya leo hatuna ubao, lakini ukipata muda baadaye kutumia simu yako, kuna watu wengine nimewahi kushare waliopo kwenye group, Google chati fulani. Hii ni sayansi, maana nikiongea bila ushahidi wa sayansi kuna watu hapa wanabaki na alama ya kuuliza. Ukigoogle kwenye simu yako, andika tu neno emotion frequency chart. Sawa. Kuna bwana mmoja, mwanasayansi mmoja amefanya research nzuri sana ambayo itakusaidia kuelewa kinachokisema. Ni chati inayoonyesha hisia zako, ukiwa kwenye hisia ipi unatoa frequencies za kiwango gani. Hii ni maabara, hii ni research ya maabara imefanyika na utaifa, yani ni sio kitu cha, sio imani, ni fact. Sawa. Kwa hiyo utaona ile chati, si nani amefungua? Endelea kuifungua. Ukiona ile chati utaona imezipanga zile hisia, mtu mwenye hisia ya hofu, uchungu, sijui nini, zile hisia mpaka hisia ya okay. Okay, hii chart iko hivi, sawa. Tuwezi kuona hapa, lakini utakapoiona, yani kuna hisia, kadiri unavyo hisia zinavyokuwa hasi, kwa mfano hofu, sawa, sijui mashaka, sijui huzuni, sijui vitu gani, frequencies unazotoa, yani ile wifi yako inakuwa iko very weak. Kadiri unavyopandisha emotion zako za kuanza kuwa positive, kwa maana love, joy, peace. Ukiwa na emotion za peace, love, joy, sawa, ukipima ile wifi yako, ile vipimo vya hertz, zile frequency zako zinakuwa ziko very strong. Ubora wa wifi yetu unaendana na hali yetu ya kihisia. Tuko pamoja? Ubora wa wifi yako kuwa strong ama kuwa weak kunategemeana na nini? Ndani emotion gani zinaendelea ndani mwako. Tuko pamoja? Uko kwenye hisia gani? Ukiwa kwenye hisia za uchungu, hasira, maumivu, frequency zako ziko chini, na ndicho unachokiona kwenye vitu vyako vyote, iwe ni biashara, iwe ni nini. Ninakuwa na mikutano hata ya wafanyabiashara wakubwa. Kwa mfano kesho hapa hapa kwenye ukumbi huu nitakuwa na watu fulani na kampuni yao. Mimi nikiwa naongea nao, ninavyoitazama kampuni naitazama kama mwili, nafsi na roho. Kila kitu kiko hivyo. Umeelewa? Ile idea ya kuanzisha biashara fulani, wazo fulani, ile ndio imebeba spirit ya ile kampuni, sawa? Ile hali inayoendelea kwenye ile kampuni, umezulumu zulumu watu kwenye kampuni yako, kuna ugomvi nyumbani kwako, yani ni maugomvi, manake ile ndio nafsi, sawa? Hapo pakiwa ovyo, trust me, sales zinashuka. Hata kama unatangaza na kutangaza, hata product yako kama ina ubora kiasi gani, utashangaa tu mauzo hayaendi. Kama ni kitu kinahusisha familia, kama mna mali, mna biashara ambayo ni imezaliwa na unit ya family, pakiwa na mgogoro kwenye familia, trust me, kila kinachohusiana na familia kinanyauka. Tuko pamoja? Kwa sababu ile nafsi ya kile kitu imeingia shida. Tuko pamoja? Kwa hiyo point hapa nataka kusema ni nini? Hali yako ya kihisia ikiwa dhaifu, maana yake wifi yako. Kwa hiyo siku ukiamka ukiona niko down kweli kweli, si ndio? Yaani huku ndani ninavuja damu, Funika macho alafu angalia ka wifi kako. Ka wifi kako hata mita moja akafiki. Na ndio siku unakosokoso kugongwa na magari. Na ndio siku nauli pekee ulionayo unadondosha. Sinaeleweka? Utagundua kuna vitu vingi tumewasingizia wachawi. Mwambie jirani yako, kuna wachawi tunawasingizia. Aya, hebu mwambie jirani yako haya maneno, kuna wachawi tunawasingizia. Ukichunguza kwa makini, rudia ya maneno yangu, ukichunguza kwa makini utagundua mchawi ni mimi mwenyewe, najiroga mimi mwenyewe. Sasa kama frequency yangu iko chini, nategemea muujiza gani? Kwa mfano, yani tuongee kwa mfano, mchawi anahusika nini na hisia zangu? Hapa sio kama namsingizia kweli.